Hakika kila nafsi itaonja umauti na kila binadamu lazima atapitia hili, lakini inategemea na kifo ulichoandikiwa. Mtazamaji wa VOP TV, tuko katika tukio la mzee mwenye umri wa miaka 56 ambaye amefariki dunia katika nyumba ambayo ni ya familia yao. Kwa inavyosemekana ni kwamba mzee huyu alikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya kwa muda mrefu sana. Ndugu Abdul Shakur Saidi Muhammad ambaye ni ndugu wa marehemu huyu amesema marehemu alikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, hivyo anaiomba jamii kujiepusha na utumiaji wa madawa ya kulevya kwani inaondoa nguvu kazi ya taifa. Nao majirani wa marehemu huyu walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Idrisa Salmali, naishi Miembeni hapa Kisonge. Kwa kweli tumepata msiba na msiba huu umetupa huzuni kweli, kwa sababu huyu jirani kwa kweli alikuwa tunaishi naye vizuri sana, ni mtu na pirika zake na harakati zake, hana temu na mtu. Kwanza akitoka kwenye mihangaiko yake anakuja zake nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Na kwa kweli msiba huu umetugusa kwa sababu jirani ndio jirani. Lakini sasa kwa kweli sisi hatukugundua chanzo hasa kitu gani cha kifo chake, kwa sababu wamepita majirani hapa wamemgundua kwamba wamesikia nzi wanatoka tu chumbani na kuangalia, mbona nzi wanakuwa wanatoka hapa, tatizo kitu gani? Ndio wakaita majirani na masheha wakaja, na kuja sheha yule akapiga simu fire, ikaja fire na kufungua mlango na kuangalia huyu mtu ameshafariki kusema kweli. Kwa hiyo huzuni yangu ama kifupi huzuni inanijia kwa sababu ni mtu ambaye mimi nipo karibu naye, na kwa kweli ni mtu wa mvutaji kwa kweli, sigara, mambo mengine na hali kadhalika. Na vile vile anaweza kaja hapa, babu salamu alaykum, wa alaykum salam, mambo poa, nige 200. Namuuliza 200 ya nini? Naenda kutafuta juisi. Hata kama haendi kutafuta juisi, anaenda kutafuta sigara pengine mwenyewe, na kila mtu na system yake. Nampa kwa sababu ndivyo kaa naye kwa kweli. Hawezi kuniomba shilingi 200 ama 500 mimi nikamnyima, kwa sababu ule Muislamu mwenzangu, binadamu mwenzangu, kwa kweli lazima huzuni itanijia.
Pia sheha wa shehia ya Miembeni Ali Abdallah ametoa wito kwa jamii wawe na tabia ya kutembeleana ili kuepuka na athari mbalimbali.
Kwa jina naitwa Ali Abdallah Kidemere, sheha wa shehia ya Miembeni. Leo tarehe 26 mwezi wa 12 2023 kumetokea tukio katika nyumba namba 27/7 ambayo ipo ndani ya shehia ya Miembeni. Kuna kijana anaitwa Yusuf amekutwa ndani amefariki. Kwa bahati mbaya kijana huyo amefariki leo inafika siku ya 4. Lakini baada ya wananchi kupitapita na kuona uhalisia wa ile sehemu wamekuta kama manzi, ndipo walipokuja kutoa taarifa kwa sheha, na mimi bila kuchelewa nikatoa taarifa katika sehemu husika. Nikamtaarifu katibu tawala, nikataarifu sehemu zinazohusika ambazo kutoa taarifa ile na kuweza kuja kulishughulikia lile tatizo. Kwa bahati nzuri wahusika wote walifika kwa wakati, mpaka wenzetu wa fire ambao tunashirikiana katika masuala haya wamefika kwa wakati katika eneo na kuweza kushughulika, na baadaye madaktari wamefika na kuweza kumtoa yule marehemu na kwenda kumstiri sehemu ya Mwanakwerekwe. Lakini mimi ningelipenda kutoa indhari kidogo kwa hawa ambao wenye nyumba wanaojenga pembeni pembeni na kutoa apartment ndogo ndogo na kuweza kuwakabidhi watu kama wale ambao wanawahisi wana ugonjwa. Ugonjwa wenyewe ni ugonjwa wa kula unga, kwa sababu wanapowajengea na wao wanahofia kuwa wakiwachanganya na wale watu wako pamoja kuwa wataiba, basi wawe na desturi ya kuwapitia pitia ili kuangalia kama akifika siku 3 4 hajamuona, wao na ustaarabu wa kupita pale hodi, karibu ndugu yangu vipi, mzima eh? Lakini wao wanakaa mpaka wana tukio linatokea ndio wanapata kuja kumwangalia yule mtu, wanamkuta tayari amesha fariki. Na hicho ndicho kilichotokea, kwa sababu huyu Yusufu ni kumbaro Na walikuja pale ndugu yake baada ya kupigiwa, ndio alikuja na kumkuta akiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo ningelitoa wasia wenye nyumba ambao wanajenga nyuma kuwahifadhi watu kama wale, basi wawe na ustaarabu huo.
Nikiripoti kutoka maeneo ya Miembeni, ni mimi Rayani Hamadi Faki.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.